Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Sikiliza, utaendelea kubaki hivyo hivyo kama endapo hautokubali kujifunza na hautokubali kuweza kupokea mawaidha kutoka kwa watu wengine. Kuna sababu ambazo huwa zinapelekea watu wengi wasipige hatua, na sababu hizo zinaweza zikawa ndio hizo hizo zilizokufanya wewe ubaki hapo hapo ulipo na kuwalaumu watu wengine, pengine labda wao ni sababu ya wewe kuwa hivyo, na kumlaumu pengine Mungu, labda pengine watu walikulani au pengine una mkosi, lakini kumbe hakuna. Kuna vitu vingine kiuhalisia ni wewe mwenyewe ndio unavisababisha, ila kwa sababu ya kutokutaka kuelekezwa unajikuta unaendelea kupoteza kila siku. Hii ni Command Your Day. When you command your day, you win your life. Naitwa Kalungu Psychomotive. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo watu wanakosea na vinawafanya wao wasipige hatua katika safari ya maisha yao. Viko vingi, ila nimeamua nichukue hivi chache kwa sababu najua hata ninyi mnavijua, lakini nimeona hivi ndo kama mzizi wa kile ambacho nachotaka kukisemea siku ya leo. Sasa wacha tuendelee ili twende na muda. Jambo la kwanza ni kutokukubali kujifunza. Kuna watu ambao wanahisi wamemaliza kila kitu, yaani wanaelewa mambo yote yote, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu anayejua vitu vyote. Hata mimi mwenyewe sijui mambo yote. Ukinipeleka pengine kwenye auditing huko, ukinipeleka pengine labda kwenye mambo ya kisiasa huko, ukinipeleka sehemu zingine ambazo sio zangu, naweza nisifanye katika viwango vya ubora kwa sababu sio eneo langu. Ni sawa sawa na samaki. Ukimchukua samaki ukamlazimisha apande mti, aisee hataweza kwa sababu sio eneo lake. Ni sawa sawa pengine na mamba, ni sawa sawa pengine na ndege. Yaani kuna vitu fulani ambavyo ukisema uvichukue uvipeleke sehemu fulani, ufanisi wake hautaonekana kwa sababu sio eneo lake. Kwa hiyo kila mtu ana eneo lake ambalo anaweza akaonyesha uwezo wake vizuri kama endapo akisaidiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo watu wengi wanalipuuzia ni kukubali kujifunza. Mtu kuamini anajua kila kitu. Kwa sababu pengine wewe ni mzazi, una watoto, ni baba au ni mama, unaamini pengine labda semina zikuhusu. Semina za nini? Sisi tumeishi maisha yetu, tunajua, tunaelewa. Kwa hiyo wanafundisha ni marudio, tunaelewa hivyo vitu, ni vya kila siku. Lakini kweli ni kwamba katika kujifunza sio kila unachokisikia kinaweza kusaidia. Kuna kitu kimoja ndani ya mafunzo yote kinaweza kabadili maisha yako. Na ndio hicho kimoja tu watu wengi ndio wanapuuzia. Na ndio kitu kimoja ambacho huwa kinaleta hasara. Na ndio maana kwenye mahesabu huwa hayakosewi mambo makubwa. Ni kitu kimoja tu huwa kinavuruga mahesabu yote. Kwa hiyo hata wewe pia una kila sababu ya kuweza kujifunza, kwa sababu usipokubali kujifunza hakuna kitakachobadilika. Hakuna kitu ambacho mafunzo hajawahi kufanya. Mimi mwenyewe ni matokeo ya mafunzo, kwa hiyo nimejifunza vya kutosha na naendelea kujifunza pia kila siku. Kwa hiyo hata wewe pia unahitaji kufundishwa, na ndio maana hata walimu wana kazi ya kuweza kuwafundisha watoto, wanafunzi, ili tu waweze kuwa bora zaidi. Na wanafanyaje? Wanarudia rudia kila wakati. Kwa hiyo ili uweze kujifunza, maanake ni lazima uweze kurudia rudia. Na ndio maana hata pia katika nyumba za ibada unaweza ukashangaa, mbona sisi tulienda kwenye ibada juzi, kuna mkutano, mbona sisi tulienda sehemu fulani, huyu amefundisha mithali 4, huyu tena mithali 4. Katika kurudia rudia huwa kuna utofauti na upekee ambao hawakuwahi kudhani na kuona. Na ndio maana kuna njia nyingi sana za kuweza kufanya hesabu, kuna njia nyingi sana za kuweza kuimba, na kuna sauti tofauti la ala za muziki ni zile zile. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo inabidi ulifahamu. Kwa kujifunza kuna nafasi kubwa sana ya wewe kuweza kufanikiwa. Kwa kuanzia leo, hebu azimia kuwa mtu wa kujifunza, kwa sababu usipoamua kujifunza utabaki vile vile. Hiyo moja. Jambo la pili, acha ubishi. Kuna watu ambao hawapendi kabisa kusikiliza wengine. Wao wanapenda kusikilizwa kila wakati. Yaani wao wanataka wanachokisema kiwe sheria. Yaani iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye urafiki, iwe kwenye kazi. Yaani wanaamini pengine wao ndio wako sahihi kila wakati, kila muda. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo ni ngumu sana kufanikiwa. Maana yake mwisho wa siku watu watakukimbia, utabaki mwenyewe na kujihisi labda pengine una shida fulani. Na kweli shida ipo, sababu hakuna mtu ambaye atakuwa anakaa na wewe kila wakati unamkosoa, au pengine anafanya vitu lakini haujawahi hata kumshukuru au kumsifia.
Hili ni tatizo kubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo unahitaji sana kuweza kuwa mtu ambaye una weledi wa hali ya juu sana ili uweze kuelewa namna ambavyo maeneo mengine hayahitaji kubisha. Kuna vitu vingine mpe nafasi mtu aseme, at least agree to disagree. Sio lazima unachokipokea ukifanyia au ukitekeleza. Unaweza ukakubali ili kuepusha migogoro. Sasa kuna watu wengine ni wabishi wabishi wabishi. Yaani wakiambiwa basi wanasema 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 wanasema. Yaani wataongea wataongea mpaka mwisho. Yaani mtu akubali kushindwa. Yaani wewe ambaye unapeleka msaada unaamua kunyoosha mikono. Sasa hii inaweza kukosea fursa kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu wengine huwa sio waongeaji sana, wao ni watu wa vitendo. Mtu kaja pale kaamini wewe unaweza kufanya kitu fulani na kushirikisha, alafu unazidi kumbishia bishia unabishia bishia. Yaani kama umeenda kwenye taasisi ya mtu na unajua vitu fulani, jifanye kama hujui, ili mwisho wa siku uwezo wako uweze kutambulisha kwamba huyu mtu sio wa kawaida, na sio uambie mimi najua kufanya zaidi ya hivi, kwa sababu mwisho wa siku kila sehemu kuna namna zake za kuweza kufanya vitu. Kwa hiyo unabidi ujue hili kwamba acha ubishi, sababu ubishi umeponza watu wengi sana. Ukiwa mbishi utapata hasara kila wakati. Unaambiwa wewe hapo usifanye hivi, mwisho wa siku unafanya, unakatwa makodi na hasara na hivi na hivi na hivi. Huu sio msimu wake, bwana niacheni mimi nimeamua nipanda mwagilia. Wewe nikwambie huu ni msimu wa kumwagilia mahindi kweli? Ubishi pia umefanya watu wengi sana wasifanikiwe na kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo usibishebishe kila wakati. Umeambiwa wewe huyo ukiolewa naye utapata shida sana. Mimi niacheni, nimempenda ya maisha yangu, mimi niacheni bwana, mimi najua. Maana kuacha unaungua na jua huko. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu umeamua tu kubisha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sio lazima ubishe. Kuna wakati mwingine sikiliza, itakusaidia sana kwenye maisha yako. Lakini pia jambo lingine ambalo watu wengi linafanya wasiweze kupiga hatua au kufanikiwa kwenye maisha yao ni kujilinganisha. Jamani, kila mtu ameumbwa kwa namna ya tofauti sana. Sisi sote ni mfano wa Mungu, lakini kila mtu ana upekee wake. Sasa wewe ukipoteza muda kujilinganisha na mtu mwingine kwa maana mimi natamani nionekane kama yule. Unapoteza muda. Wewe unatakiwa uwe wewe ili mwisho wa siku upekee wako uweze kuonekana. Sasa kuna watu wengine ambao wanatamanigi labda wawe na muonekano kama watu fulani. Sio vibaya kuweza kutumia pengine labda baadhi ya mitazamo ya watu kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe uweze kuwa wewe, lakini ni mbaya sana kuweza kuiga kila kitu kinachohusu maisha yao ili tu uweze kuonekana kama wao. Hii inaweza kukupa shida sana na inaweza kukutesa sana. Ndio maana kuna watu wengine ambao wameweza kuharibu ngozi zao kwa mikorogo, wanataka wawe na rangi nyeupe, wapendeze. Lakini sasa ikiwa nyeupe matokeo yake ni mimi mwenyewe hata mafuta yenyewe sipaki. Sasa kwani kuna muda inabidi ukubali uhalisia kwamba bwana, mimi hivi ndivyo nilivyo, huyu ni mimi. Fanya vitu vya maana ambavyo unahisi vinaweza kukusaidia, lakini usifanye vitu ambavyo havina maana ambavyo vinaweza vikakuumiza baadaye. Kuna watu wengine wanapoteza muda sana kwenye kujilinganisha. Usijilinganishe na mtu, kwa sababu unaweza ukajilinganisha na mtu ambaye ameanza miaka 10 huko. Hata kwenye biashara unakuta kuna wakati mwingine mtu anataka aanze kwa nguvu, spidi zote, anasema na mimi lazima nianze ofisi yangu nikiwa na vioo. Wewe unajua huyu aliweka vioo ametokea wapi? Unajua ameanzaje anzaje mpaka amekuwa hivyo? Lazima nifungue matawi. Hivyo unajua huyu aliyefungua matawi ameanzaje, ana miaka mingapi kwenye hiyo biashara ambayo anaifanya? Kwa hiyo usipende sana kujilinganisha na watu wengine, kuwa wewe. Ukiwa wewe itakusaidia na itakufanya wewe binafsi uweze kuhitajika zaidi katika soko. Ukifanana na watu wengine, ina maana wewe utakuwa kama wengine, ila ukiwa wewe utakuwa tofauti. Ukiwa tofauti, watu watakuhitaji kwa sababu wanaona kitu cha tofauti ambacho hakikuwahi kuwepo. Sasa kama wewe unafanana na watu wengine, unafikiria nini kitakachotokea hapo? Hakuna atakayekuhitaji kwa sababu wamezoea na mpo wengi wa kutosha. Ila ukiwa wewe, ni rahisi sana kwa wewe kuweza kuwashawishi watu wengine na kuwahamasisha uweze kutafuta, kwa sababu uko peke yako na hakuna mwingine zaidi yako. Kwa hiyo kubali uhalisia wako, lakini pia mwisho wa siku jaribu sana kuweza kujiboresha na acha kujilinganisha na watu wengine. Jambo lingine la msingi zaidi ni kwamba inabidi uache lawama. Kuna watu ambao wao kazi yao ni kulalamika tu. Unalalamikia wazazi wako. Yaani mimi kama wazazi wangu wangekuwa wamejiongeza tangu zamani, wamenunua mali, leo nisingekuwa nateseka. Jamani, wazazi hawana makosa. Kuna umri ukifika hakuna kurudi nyuma. Kwa kuna makosa ya wazazi wako ambao waliwahi kufanya kipindi cha nyuma, unabidi tu wasamee. Wao ni binadamu. Huwa kila siku nasema kwamba sio kila mzee ana hekima, kwa sababu hata wajinga wanazeeka. Kuna wazee wanazeeka na ujinga wao. Kwa hiyo unaweza ukawa ni wewe mzee mtarajiwa ambaye unaendelea kuzeeka na ujinga wa kulaumu laumu, kulalamikia watu wengine. Ah, baba yangu amefanya hivi, simekuwa hivi, Hayo ni makosa yao, hayakuhusu. Kwa hiyo usifanye kosa lile lile ambalo wao walifanya.
Sababu una kila sababu na una nafasi ya kuweza kuboresha na kubadilisha maisha yako kama endapo utadhamiria kweli kweli. Mimi naamini katika haya ambayo nimeyazungumza machache, kama nilivyosema hapo awali, ukiyazingatia maisha yako hayatobaki kama vile ilivyo. Jambo lingine, wewe ni kwa sababu hauna imani. Kwa chochea na boresha kiwango chako cha imani. Ukiwa unaamini, usiwe ni mtu ambaye una mashaka mashaka. Mungu hapendi watu wenye wasiwasi. If you have faith, you should never doubt. Ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza uka subscribe hapa kama wewe ni mgeni mpya, na unaweza ukashare content kwa watu wengine wajifunze, lakini pia vile vile unaweza uka turn on post notification ili uweze kupata taarifa mpya mpya kutoka hapa katika kituo chetu hii kipendo cha Chomoza TV. Asante sana Mr. Evans nyuma ya kamera. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa Chomozani.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.